Unajiuliza maswali mengi eh? Blind girl, wengine wanakuita msichana kipofu. Vipi, unajionaje kwa sasa?
Nafikiri ulichokifanya unakifahamu haswa, kwa sababu naona ujio wako una furaha tele.
Eh? Ni kweli. Hivi unajua yasemwayo huko nje? Wengine wanasema umepotea.
Nini?
Ndio, wengine wanasema umepotea. Blind girl. Kuna mkaka mmoja amejitokeza anasema kuwa yeye, wewe ni mume wake, yaani wewe na yeye ni wanandoa. Hivi sio wewe uliomdanganya kwamba huna mume? Hivi ni wewe wa kumuua mumeo na kusema ni kaka yako ashafariki? Sio wewe? Hivi kuhusu jina lako pia lilikuwa ni la uongo eh?
Sasa kuhusu jina langu, jina langu ni lile lile. Kwani wewe unaitwa nani?
Si Kidi jamani, na wengine wananiita Kidingi, wengine wananiita mchafu. Yote ni majina yangu. Sasa hivi unaweza ukaenda ukanyosha nyosha miguu.
Nilikuwa namwangalia, lakini yeye hanioni. Msichana kipofu, lakini moyo wake ulinisoma vyema. Nilidhani macho ni muhimu, kumbe hisia ndizo taa. Aliona ndani yangu zaidi ya nilivyoweza kudhani. Miguso yake iliwasha moto moyoni mwangu, tena moto haswa. Kwa upofu wake alielewa kinachoendelea ndani yangu. Nilijua mapenzi ni zaidi ya kile macho yanaona, yaani kama wengi wanavyodhani. Alinipa ulimwengu mzima bila hata kumtazama.
Habari.
Habari. Poa. Mzima kidogo. Ah, sijajua nafika hapa.
Nilikuwa namwangalia, lakini yeye hanioni. Msichana kipofu.
Habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Vipi, mbona kama mtu mwenye wasiwasi unachungulia chungulia, una shida gani?
Kuna mkaka mmoja nilikuwa tunacheza mchezo wa kujificha. Ya kwa tukaa kama unakimbizana. Sasa nimefika hapa nimempoteza, sielewi kaenda wapi.
Ni muda gani ambao mlikuwa mnacheza mchezo wa kuigiza?
So ni muda kidogo sasa nimefika maeneo hapa nikawa just kumchungulia. Yeah.
Ila mimi nimepita kupita zangu huku sijakutana na huyo kijana.
Basi atakuwa amenipotea, lakini nafikiri ni maeneo haya.
Jina lako nani?
Mpaka jina walisahau. Inaonekana utaratibu wa maisha yenyewe ushachanganyikiwa mpaka hapo. Mpaka anza kuchungulia chungulia vichochoroni. Si ajabu hata ulikuwa ufanye kitu cha maana, ulikuwa hata kitu cha ajabu unataka au ndio wenyewe mnaiba mnachukua figo. Utaratibu hamna. Hata ane min Allah, kufanya mambo kwa utaratibu kunatokana na Mwenyezi Mungu. La ajalatu min shaitani, kufanya mambo kwa upesi kunatokana na shetani. Mimi ni kijana ambaye nikimuona mtu kaenda shombo huwa nampa vya kwake. Kwa kama hivyo tayari ishakupa hapo. Sasa ngoja kwanza. Nilikuwa sijitambulisha kwanza. Jina langu naitwa Mohamed Mnyamwezi wa Mwanza. Kwa hiyo lakini umaarufu ukitaka kunipata hapa naitwa Swahaba asiyemuona Mtume.
Tuka hapo shanga. Umeshindwa kuwaelimisha ndugu zako huko nyumbani, umewamaliza wewe. Mpaka unaona tukipita njia umeanza kulingania. Wewe swala tano sana eh. Wewe nakuuliza.
Sio kila anayekuelimisha ni swala tano.
Ila wewe hapo umeyamaliza.
Si mtu akiona tumeenda shombo Pia kwangu nimemaliza mimi.
Ndio maana uanze na mimi. Wewe unajiona umekamilika hapo.
Basi.
Umeona?
Usiishie huko. Inabidi kwanza umlani shetani.